Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, umeona safari ilivyokuwa kubwa sana, na yote hayo namsaka mwenzangu, ndugu yangu na kipenzi chetu kabisa, namzungumzia Kidundo. Nipo naye hapa na nimekutana naye. Mabonde, shida, mitihani tumepita huko, lakini alhamdulillah Allah ametukutanisha muda huu. Kumbuka mimi naitwa Salmin Juma Salmin. Tumo ndani ya segment ya Mtambue kupitia Kachara Media. Tunazungumza mawili matatu na watu mbalimbali mashuhuri, si wasanii tu. Tuna watu tofauti tofauti ambao tutawatembelea kwa lengo la kutaka kujua historia zao na wanafanyaje kwenye maisha yao hivi sasa. Leo kwa mara nyingine tena tupo na Kidundo bin Sufiani. Huyu ni msanii ambaye mara nyingi sana umekuwa ukimuona katika television, umekuwa ukimuona katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Amekuwa akifanya maigizo mbalimbali yenye kutoa elimu kwa jamii. Tazungumza mawili matatu. Bwana Kidundo, habari yako bwana?
Asafi, namshukuru Mungu.
Mambo vipi?
Poa.
Unajua bwana, nimepata shida sana, nimekutafuta, nimekupigia simu na sijakupata. Ilhali tulikuwa tuna miadi mimi nawe, nikasema nisivunje miadi nije hivyo hivyo. Simu yako ina kitu gani ndugu yangu?
Hamna, mbona haina tatizo? Inawezekana ikawa tatizo la mtandao tu, kwa sababu simu ipo wazi.
Ndio.
Unaona?
Aha. Basi pengine mitandao kidogo ili korofisha. Na kukaribisha sana katika segment yetu ya Mtambue.
Sawa.
Asante.
Nipo huru.
Naam. Mtazamaji, huyu ni Kidundo bin Sufiani. Nataka sasa tuzungumze naye, tumfahamu kiundani. Kidundo ni nani? Anatokea wapi? Na kuna lahaja ile tamtamu ile inayozungumzwa, sijui ni lahaja ya wapi, tutapata kujua hapa, atatuambia na mawili matatu mengine. Kidundo, naomba nisogee mbele karibu yako bwana. Kwa nini ukaitwa Kidundo?
Siwezi kukuambia ni kwa nini, lakini anayejua ni ticha wangu, Ticha Sai Majumba, kwa sababu yeye mwenyewe alikaa na kutafakari na kunitafutia jina la kunipa. Lakini tokea siku miongoni mwa masiku tulipoenda location kushuti filamu ya Kidudu Mtu, mimi nilikuwa najiita Karimu wa kawaida tu. Sasa akaniambia hauendani na ile jina, lakini lipo jina ambalo utaendana nalo kupitia hii movie. Na kanipa jina la Kidundo. Sikujua alikuwa na maana gani, lakini kiupande wangu lilikuwa lina maana kwa sababu limenipa motisha kwa wanajamii, pia kwa mashabiki ambao wananikubali.
Na jina lako halisi hasa ni nani?
Okay. Jina langu halisi nilopewa na wazazi wangu ni Abdul Karim Amuri Rubea. Hilo ndo jina halisi ambalo walinipa wazazi wangu badala ya kunizaa mtoto wao.
Asante. Abdul Karim, tunazungumza na Abdul Karim hapa, lakini ni Kidundo maarufu wake. Naam, sasa Abdul Karim, tunataka kufahamu historia fupi kidogo ya maisha yako. Umezaliwa wapi na ulizaliwa lini na elimu yako ilikuwaje, umefikia wapi? Hii historia yako fupi.
Sawa. Kutokana na kutoka sehemu kwa sehemu nilozaliwa, nilizaliwa kijiji cha Michungani, maeneo ya Wingwi pale mnamo mwaka 1992. Ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 10, nakumbuka ninavyoambiwa. Tarehe 3 mwezi wa 10 ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa mujibu wa maelezo ya mama alivyoniambia, ilikuwa ni siku ya Jumatatu alfajiri katika hospitali ya Micheweni ndio nilikuja mimi duniani, na sehemu ninayoishi ndio kama nilivyokuambia ni Wingwi Michungani. Na kupitia elimu ambayo nimesoma nimefikia, basi mimi nimefikia form 4. Form 4 nimesoma skuli ya Wingwi pale tangia darasa la kwanza mpaka nimefikia form 4, alhamdulillah rabbil alamin. Ndio hivyo.
Asante. Naam, taaluma yake umeisikia, na maisha yote umekuwa ni hapa tu kisiwani Pemba au ulijaribu kidogo maisha kutoka nje ya Pemba na vitu kama hivyo?
Hapana. Mimi maisha yangu yote yako hapa hapa Pemba kwa sababu napenda sana kisiwa changu. Hata nikiondoka labda ni kwa matembezi tu ya kawaida, pengine wiki mbili ndio kuondoka kwangu, lakini siwezi kuondoka nje ya hapa kwa sababu napenda sana asili yangu.
Safari yako ya sanaa ilianza lini? Nani aligundua kipaji chako mpaka leo hii jamii kwa ujumla inazungumza Kidundo?
Safari yangu ya sanaa ilianza tangia nipo skuli. Nilianza kushiriki sanaa tangia nipo darasa la tatu, ilikuwa ni mwaka 2003 nakumbuka. Mpaka nimemaliza elimu yangu ya form 4. Bado nipo katika sanaa, lakini za skuli tu za kawaida. Lakini kaona bado kwa vile kipaji ninacho na kutokana na walimu wangu walipokuwa wananiambia kwamba boresha kipaji chako. Basi kutokana na kwamba nilikuwa najielewa na naikubali hii kazi, sababu nilikuwa hakuna kazi nyingine ambayo naithamini zaidi ya sanaa. Sababu hapo watu wanasema mimi napenda sana nikimaliza kusoma niwe mwanajeshi, wengine sijui niwe madaktari na nini. Hapana, mimi ndoto hizo nilikuwa sina. Mimi ndoto yangu ni kuwa msanii tu. Sawa, kutokana na hilo kulikuwa na mwalimu wangu pale skuli anaitwa Omar Mbwana Dadi almaarufu DJ Yomi. Huyo ndo mwalimu ambaye alinifundisha sanaa za skuli. Alhamdulillah, nilimheshimu na akanipa kile ambacho anastahili kupewa mwanafunzi. Haikufikia hapo, nilipofika kumaliza elimu yangu ya form 4 nikajitoa sasa. Na mimi nataka niangalie, je, kipaji ninacho? Kwa sababu nilikuwa naangalia kwenye maskuli kwa maskuli tu. Nikasema acha niingie kwa jamii moja kwa moja, niangalie jamii itaniangaliaje. Basi shukuru Mungu nilikutana na Teacher Sai Majumba. Kanichukua moja kwa moja, kaniambia nataka nikuangalie, kama unaweza nitakuchukua.
Naam, na nikukatishe kidogo, Teacher Sai Majumba ulimpata wapi? Uliambiwa nenda kamfuate, ulimuona na direct ukampenda au ilikuwaje? Kuna linki gani hapa ilikuunganisha baina ya wewe na Sai Majumba?
Sawa. Sai Majumba alikuwa anakuja pale production New Star Record.
Ambapo wewe ulikuwa unafanya kazi au?
Hapana. Mimi nilikuwa bado sijaanza kufanya kazi. Nilikuwa nipo tu pale nafuatana na cameraman na nini mambo mengine madogo madogo. Kwa hiyo kutokana na zile kazi alizokuwa anazifanya mimi nilikuwa nipo nyuma yake, yani kujipendekeza kwa upande fulani, kwa sababu Waarabu walisema alimhitaji khanis la kana rijalu. Kwa hiyo aje nikasema acha niwe mjinga kwa sababu inatafuta ndo kama hivyo. Nikawa nipo nyuma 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 nyuma, mwisho wa siku yule cameraman akanambia kwa vile ulikuwa na kipaji skuli, acha tuangalie kipaji chako huku sasa, tuangalie utafikia wapi. Nikawa naanza kushuti clip ndogo ndogo. Kashuti clip ndogo ndogo, ikafikia siku yule Sai Majumba akanambia kutokana na clip zako natumai kwamba ukiboreshwa utaweza. Unaweza lakini hujaweza, lakini ukiboreshwa utaweza. Aliponichukua moja kwa moja nikaanza kushuti filamu kubwa. Yeah.
Kwa hiyo Sai Majumba unamfananisha na nani katika maisha yako?
Sai Majumba nipate kusema kwamba ni mtu wa pili baada ya familia yangu ambaye namtegemea sana na siwezi kumfanyia ukorofi wa aina yote. Heshima ambayo nawapatia wazazi wangu, basi naye anastahili kupatiwa heshima hiyo na mimi. Yeah.
Na siku moja unatamani uwe mtu gani kwenye hii sekta ya sanaa?
Unajua kila mmoja na ndoto zake. Mimi ndoto yangu ni kuwa msanii maarufu zaidi hapa nilipo, kwa sababu napata kusema kwamba ni maarufu lakini bado natambulika katika visiwa hivi viwili tu, Unguja na Pemba. Lakini mimi ndoto yangu ni kwamba nifike mbele ile hali nije nisaidie familia yangu kupitia sanaa. Yeah.
Swala moja lakini la uchokozi hivi bwana. Bwana, una familia?
Hilo si la uchokozi.
Ni mambo ya pengine ya mtu wake binafsi, hataki atoke na vitu kama hivi.
Hilo la kawaida tu.
Sawa, lakini hujanipa jibu bwana.
Yeah. Kikweli mimi nina familia, na mke na nimebahatika kupata watoto wawili. Wote ni wa kike. Kama utakuja kuchukua mmoja yupo.
Asante sana Kidundo. Mtazamaji, kumbuka tupo katika segmenti muhimu kabisa ya Mtambue. Tupo na Kidundo bin Sufiani. Je, Sai Majumba hii Sufiani pia alimalizia yeye au alikuja kuimalizia na wewe tena?
Yeye ndo alomalizia jina kamili. Sababu nilimwambia umenipa jina la Kidundo bado sijamjua baba. Akanambia baba yako atakuwa Sufiani. Kwa hiyo nikabandikizwa jina la Kidundo bin Sufiani.
Asante sana Kidundo. Sasa watazamaji wetu wanataka kujua filamu gani na maigizo gani ambayo uliyacheza wewe na yapi hasa ambayo yalikuvutia, yani ulienjoy kabisa wakati unacheza filamu zile.
Kiukweli maigizo ambayo nimecheza kwa mpaka sasa hivi nilicheza filamu tatu tu. Na nashukuru Mungu kwamba hizo filamu nilizocheza zimehiti kwa jamii, kila mmoja anazikubali na naikubali kazi yangu. Kwa hiyo hakuna kazi nyingine ambayo nilifanya zaidi ya hizo kazi tatu. Kuna kazi ya Kidudu Mtu ambayo nilicheza Nikiwa kama main character. Kuna kazi ya Kivuruge vile vile nilicheza kama main character. Vile vile nimecheza na filamu ya Marejeo, hiyo nilienda kucheza Dar es Salaam na msanii mmoja wa Jumba la Dhahabu anaitwa Mzee Chilo. Ile nimecheza naye filamu ya Marejeo. Vile vile nimecheza kama main character katika filamu. Kwa hiyo ni filamu ambazo zimenitoa kipande fulani kutoka namna moja kwenda nyingine. Namshukuru Mungu kwamba zimekubalika. Kila mmoja nitakapopita Kidundo, Kidundo, Kidundo. Namshukuru Mungu kwamba kila mmoja saizi ananikubali.
Hii Kidudu Mtu hii ilibeba dhamira gani?
Ah.
Mbona unacheka bwana?
Yaani dhamira ya filamu mimi nilibeba dhamira gani? Mimi katika filamu ile nilicheza kama fisadi fulani hivi. Nilikuwa kama mtu ombea ombea, mfitinishaji.
Mtu ombea Chukua neno umepeleka huku na kule.
Ndio hivyo.
Hatimaye nini sio ukambulia makofi au kitu gani?
Hatimaye kuna siku miongoni mwa masiku akafukuzwa kijijini na kifo kikaninyemelea. Alhamdulillah, ndio hivyo.
Asante sana mtazamaji, wallahi ni raha kweli kweli. Huu ndio Kidundo bin Sufiani. Nasikia vizuri kabisa historia yake na mambo jinsi yalivyo na yanavyokwenda. Sasa tuangalie kidogo Kidundo. Mara nyingi sana wanaokutazama wanapenda sana kwa mtindo wa lugha na maneno yako unavyozungumza. Na hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe hapa unazungumza kikawaida tu. Ile unaizungumza ni lahaja ya wapi? Na kwa nini unaipenda ile?
Vizuri. Ile ni lahaja ya kwetu. Na mara zote mimi ni kama Masai, siwezi kusahau shuka langu. Kwa hiyo tunapokuwa location kwenye kushuti film, basi utakaponiambia kwamba nizungumze kama tunavyozungumza mimi na wewe, nitakuwa najisumbua. Au kwa lugha ya kwetu napata kusema kwamba najizonga. Najisokota.
Sawa. Sasa hebu mpe ladha nzuri sana mtazamaji ili apate ile lahaja na lugha ile ambayo umekuwa ukizungumza katika maigizo yako mbalimbali. Sijui utakuwa na igizo lolote ambalo utalikumbuka ili unukuu yale maneno ambayo uliyoyasema, au utaleta tu lugha alimradi sisi tunataka ile lahaja. Sisi tunataka ile lahaja.
Yeah, ndipo. Kwa watazamaji ili wafurahi na waamini kama huyu tunazungumza naye ni Kidundo bin Sufiani.
Samahani kidogo. Mtazamaji, hebu kaa vizuri zaidi, kaa vizuri zaidi, Kidundo anakuja sasa. Yaani hapa ndipo anapokuja kukupa ile ladha tamu na maridadi ambayo amekuwa akitoa siku zote katika maigizo yake. Na kama ulikuwa humjui, basi usiache kumfuatilia. Kigizo bana, kiigizo. Kidundo.
Naam.
Mimi sana kwa director. 1 2 3 action.
Sasa mimi napita kwakwe. Lakini nilivyofika senkuta. Mimi nakwenda kwa bahati mbaya na kuta nyango nti wa kufuli. Sasa mimi nausundua sana ule nyango, hausunduki. Hitaka karibia ipiga ndu ile kufuli. Ipige ndu nigele mbali.
Ndu ndio nini bwana?
Ndu kule kwetu ni mpanga. Na kama hili nililoliguya hapa mkononi kwangu, hili huu ndo ndu.
Uliloluguya. Kuguya sikula lakini?
Kuguya sikula, ningekwambia kula najua. Kuguya nkushika. Kula nkula kama kawaida tu.
Alafu kuna kula na kulia.
Kula Kiswahili cha kwetu. Huko kwetu. Hiyo ndo kula, lakini kwa huko kwenu kama nilivyokuambia kwamba mimi sitakuwa Masai nikasahau shuka langu.
Ndio.
Ukiniambia kwamba nibonge hapa takuja jikakamua je singechuuka. Kwa hiyo bora niseme hivi viki kawaida kawaida. Ndio hivyo, hili huu ni ndu nyemo mwalitapanga, lakini kule kwetu tunatumia kwa jina la ndu. Huu ndo ndu.
Asante. Na turejee sasa katika mazungumzo yetu ya kawaida. Jamii inakutazama vipi na kazi yako hii ya sanaa?
Jamii. Unajua ukiangalia katika upande wa jamii kila mmoja na mtazamo wake. Kuna wengine watapenda kazi, kuna wengine watachukia kazi. Kwa sababu ukiangalia katika familia yangu hakuna mtu ambaye anaponda kazi yangu. Hata mamangu mzazi Bi Wahida Saleh Hamadi anaikubali sana kazi yangu na ndo mshabiki wangu wa kwanza katika kazi zangu. Akifuatiwa na babangu mzazi Mzee Amuri Rubea. Hawa ndo washabiki wangu ambao wananikubali. Sitokuwa mchoyo kwa mke wangu mpendwa. Yeye ndo ananikubali zaidi na zaidi kwa sababu hapo mwanzo alikuwa ana
Lazima kubalike mzee bwana.
Kuna pita fitna ndogo ndogo, kwanza mmeo yuko hivi kashangia katika mambo yale pale na nini, saizi ataharibika. Nikamwambia mke wangu usikilize mambo ya watu, kwa sababu mtu kama ni Ni mzinzi, basi atabakia kwa mzinzi tu. Na mtu kama ni mwanga, basi atabakia kwa mwanga, ni hulka yake. Sasa mimi kama uliwahi kunikuta kipindi cha ujana wangu kwamba nilikuwa na tabia hii hapa, basi nitaendelea nayo. Lakini kama hukunikuta katika kipindi cha ujana wangu, basi ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nitatunza familia yangu na nitaheshimu kazi, kwa sababu sanaa kwa upande wangu ni kazi kama kazi nyingine. Mimi naiheshimu kupita kitu chochote. Yeah.
Naam, mtazamaji, mambo hayo. Kidundo, hebu niambie bwana, kuna jambo jingine lipi nje ya sanaa ambalo unalifanya la kuendeshea maisha?
Kiupande wangu kwanza mimi sichagui kazi. Ukija kwenye kilimo ndo kama hivyo ulipokuja nikuta hapo hapo nalima lima, kuna mahindi, kuna maboga, mihogo. Kwa hiyo kuna siku nyingine natoka toka kidogo, pigiwa simu, bwana njoo tupige pige pauro angalau tupate cha mtume, mkono uende kinywani. Sawa, mimi najikita na watu, alimradi watoto wasilale njaa. Kitokea kazi kwenye sanaa na kwenda kama kawaida, kama sina kazi ya sanaa narudi kwenye kilimo. Alimradi tu nisifedheheke mjini.
Katika maisha yako umepitia yapi magumu, mabaya ambayo unahisi yalikutatiza na kuna siku yalikutanza katika maisha?
Sijakufahamu kivipi?
Ulipitia yapi mabaya, shida, dhiki na mitihani katika maisha yako yalikutatiza wakati unaendelea na mchakato wa maisha?
Yapo mengi, sababu mwanadamu kama mwanadamu hawezi kukosa changamoto za maisha. Kwa sababu ndo tumeumbwa, hatujajiumba. Kwa vile tumeumbwa, matatizo yapo. Mimi yako mengi sana ambayo yalijitokeza mbele yangu. Sababu kuna baadhi ya watu walikawa kunipiga majungu. Bwana Kidundo, mambo unaofanya sio. Unaonaje ukiingia katika mambo fulani ukaachana na sanaa? Sasa nikamwambia kwamba kila mmoja na akili yake. Kwa sababu kuna mmoja upande wa mamangu alikuja na kuniambia kwamba mimi ni mjomba wako, basi achana na hii kazi. Nikamwambia mimi siwezi kuacha kazi. La, kama unataka niache kazi basi nipe msingi. Ukinipa msingi kama milioni 3, milioni 4 nitajua nini nifanye ili niweze kuachana na sanaa. Sasa basi, yani siku hiyo naelezewa hicho kitu juu ya kuachana na sanaa, ndo kuna director wangu mwingine ambaye mimi namheshimu na namthamini kupita kitu chochote. Nilikuwa namtafuta sana, sababu mara zote huwezi kufanya kitu pasi na watu. Kwa hiyo kuna mtu fulani na mtu maarufu kwenye kazi tunakubaliana, Kachara bin Mambo Funika. Huyu ni mtu ambaye mimi namheshimu kupita kitu chochote. Namthamini kupita kitu chochote. Kama nilivyokuambia kwamba namheshimu Sai Majumba, basi na yeye ni zaidi ya hivyo. Kwa hiyo hawezi kupata kazi pasi na kunambia. Ananifanya kama mwanawe alonizaa. Kwa hiyo mimi siwezi kusahau fadhila. Lazima nimheshimu, lazima nimthamini na nitekeleze kile ambacho ananambia. Ndio hivyo.
Asante sana. Na shughuli zako hizi za usanii na hali halisi ya maisha zinakulipa au hali ikoje na usanii wenu?
Unajua nikwambie kwamba hakuna mtu anayedumba mshahara wake hata siku moja.
Anayedumba?
Mshahara wake.
Hii kudumba maana yake nini bwana?
Hakuna mtu anahitaji mshahara wake kwamba mimi bwana katika kazi yangu nalipwa kiasi fulani. Hakuna kitu kama hicho. Lakini kwa upande wangu niseme kwamba inanilipa. Hata kwamba mambo bado, lakini baada ya dhiki ni faraja. Kwa vile tupo katika mapambano, kila mwenye kupambana yuko tayari kushinda. Kwa na mimi ipo siku nitashinda tu. Ni mambo ya changamoto, changamoto ndogo ndogo tu.
Tukimzungumza Kidundo saa hizi anamilikiwa na nani? Meneja wako nani? Upo chini ya kampuni gani? Unafanya kazi vipi?
Kwa sasa hivi sijamilikiwa, bali nipo na anko wangu, mwalimu wangu, rafiki yangu Kachara bin Mambo Funika. Sijamilikiwa, ila tupo kikazi kwa pamoja.
Na mtazamo wako upi hasa kujikuza kifani hii? Una mtazamo gani, malengo gani ya baadaye ndani ya fani hii?
Malengo yangu ni kama nilivyokueleza mwanzo kwamba mimi ndoto zangu ni kusonga mbele, sio kurudi nyuma. Sababu kila mmoja na fikra zake katika akili yake. Kwamba leo nipo chini, kesho nipande juu. Sio kwamba nipo chini alafu nirudi tena chini. Mimi ni kwenda juu.
Okay. Kidundo, hebu sikiliza.
Ikitokezea amekuja waziri mbele yako anayehusika na masala haya ya sanaa akakwambia, Kidundo bwana, nitajie lolote ambalo unalolihitaji nikusaidie muda huu huu, na nitajitahidi kwa uwezo wangu wote tuhakikishe nafanikisha unalolitaka, utamjibu nini waziri huyu? Unapumua kidogo.
Lazima nipumue kwa sababu hapo la uchekeche. Kwangu mimi kwanza nitamwambia kwamba angalie cha kunisaidia mwenyewe. Akishindwa basi mimi nitamwambia kwamba anisomeshe, kwa sababu nitakaposoma na kupata elimu basi nitajua nini nifanye.
Aha. Kwa hiyo zaidi wewe unachokihitaji elimu, uendelee kusonga mbele katika kazi yako ya sanaa.
Kabisa kabisa.
Naam. Mtazamaji, usisahau kuwa tupo katika segment ya Mtambue. Tupo na Kidundo bin Sufian na umemsikia vizuri kabisa mawili matatu hayo ambayo kwa tumekuzungumza vizuri sana. Kidundo, mimi nafikiri tumefahamiana na watazamaji wamekufahamu kiujumla kabisa. Sasa kabla hatujawaaga watazamaji, una lolote muhimu sana ambalo mimi sikukuuliza na mtazamaji akilisikia na kwa ni zuri sana kwake?
Kwa sasa hivi sina, ila tu niwaambie kwamba tuko pamoja na wasubiri kazi ambazo zinafuata kwa wadau wangu wote na washabiki ambao wananikubali.
Asante sana mtazamaji, popote pale unapotufuatilia, kumbuka hii ni segmenti muhimu kabisa, segmenti ya Mtambue. Leo tulikuwa na Kidundo bin Sufiani. Mabonde, milima tumeikata, hatimaye tumefika hapa na tumeonana, tumefanikisha kile ambacho tumekikusudia kukizungumza kwa siku ya leo. Ninachokuambia kwamba usiache kumfuatilia Kidundo kwa sababu yuko pamoja sana na Kachara bin Mambo Funika, na mara nyingi sana yale wanayoyacheza huwa wanayacheza pamoja kupitia hii Kachara Media. Usiache kulike, kushare and kusubscribe. Utapokea video nzuri sana zenye maigizo mbalimbali na hatimaye utaelimika, utaburudika na utaachana na kila baya ambalo halipendezi katika jamii. Mimi naitwa Salmin Juma Salmin, hatuna la zaidi, nashukuru na usiache kutufuatilia katika vipindi vingine mbalimbali. Kumbuka hii ni ziara maalum kabisa ya kuwatambulisha wale wote ambao ni muhimu sana katika jamii. Kumbuka pia nyuma ya kamera yupo Ali Noha, ndio cameraman ambaye anafanikisha tuonekane vizuri kabisa. Asante na shukran.